Leo ni siku nyingine tena, ningependa kuwakaribisha kufanya mazungumzo na nyie juu ya swala letu la linaloenda kufanyika siku za karibuni tarehe 25 mwezi wa pili, ambalo tutakuwa na pambano la kickboxing na boxing. Lakini leo tuna mkali wenu ambaye pia amekuja kusaini mkataba wake kwa ajili ya kupigana na Coy Mzungu. Kwa hiyo ningependa kufungua kikao kama mwenyeji wao na kumkaribisha azungumze, lakini tuko na kiongozi wa chama cha ngumi ambaye yuko hapa pia amekuja kuwakilisha swala hili na kusimamia pia swala la mkali wenu kusaini mkataba wake wa kwenda kupigana na Bwana Coy. Kwa hiyo lakini pia tuko na ndugu zetu Sales Security ambao wamekuja pia na wapo pia siku ya pambano, lakini pia tumeanza nao mwanzo na tutakuwa nao mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha wote wapate kutoa maoni yao na kuzungumza kuelekea siku ya tarehe 25 mwezi wa pili. Karibuni sana. Maandalizi ya pambano ni mazuri kama unavyoona, alhamdulillah kila kitu kiko sawa kabisa. Vijana wamejiandaa wote, timu tofauti tofauti, kwa sababu ni kitu kikubwa kinaenda kufanyika. Ninachopenda kusema tu watu wasikose hii siku, kwa sababu itakuwa siku ya kihistoria kidogo, maana kutakuwa na kickboxing, the same time kutakuwa na boxing. Kwa hiyo itakuwa ni siku moja kubwa sana. Vitu vitafanyika vizuri, watu watapigwa mateke, watu watapigwa ngumi, watu wataenjoy kuangalia show. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote kuja kuangalia siku hiyo, lakini pia tunawakaribisha pia waandishi wa habari kwa sababu watu watakuwa free kwa mtu ambaye anakuja kushuti, mtu yote kuchukua content, tutaruhusu watu waje, sio jambo letu pekee yenu, na pekee yetu, ni jambo lenu pia. Kwa hiyo tunawakaribisha nyote pia kuja kushuti, mtu anaojisikia kuja kuchukua content siku hiyo, tunawakaribisha mje mshuhudie pia.
Kama alivyosema mwenyeji wetu wa Fei Heroes, leo tuna shughuli moja tu. Kama mnavyofahamu, siku chache zilizopita Bwana Coy Mzungu aliingia makubaliano, mkataba wa kupigana na mkali wenu, na tumeona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo mbalimbali vya habari anavyojitapa, namna ambavyo atamchakaza bwana mkali wenu hapa. Na leo tuna a signing ceremony ya mkataba wa kupigana kati ya Coy Mzungu na mkali wenu, na leo ambaye atasaini mkataba hapa mbele ya waandishi wa habari ni bwana mkali wenu ambaye sasa atakuwa bondia mkali wenu. Tunafahamu hawa vijana wapo kwenye tasnia nyingine za burudani, lakini ni watu ambao wanafuatilia mchezo wa masumbwi kwa karibu na muda mrefu wamefanya mazoezi ya masumbwi chini ya gym ya Fei Heroes na kadhalika. Kwa hiyo tunataka tuone kile ambacho wamejifunza kwenye gym wakikionyesha ulingoni, na hii ni fursa pia kwa watu wengine ambao labda wapo kwenye kada nyingine za kimaisha kwamba wanaweza kuingia kwenye kada nyingine na wakafanya vizuri kama ambavyo tumeona Coy Mzungu anavyofanya mazoezi, anavyorusha ngumi, jab, left, right na kadhalika. Ni kama vile bondia ni kabisa ameshacheza professional. Labda sasa tutaanza kumuona na mkali wenu ambaye tumeshamshuhudia mara nyingi akifanya mazoezi na yeye akiperform vizuri, na labda wakafungua njia kwao ya kuingia sasa kwenye masumbwi rasmi kama wapiganaji. Kwa hiyo kwa kifupi sana, hatutakuwa na mengi sana zaidi ya kusaini mkataba na mengine yatokanayo na shughuli hii. Asanteni sana.
Nashukuru. Lakini pia ningependa kabla ya mkali wenu, kwa sababu mkali akishashika mic bana huyu kumaliza itakuwa uongo. Ningependa, nimeona amekuja na mabodyguard hapa kwa ajili ya ulinzi na usalama wake, maana bwana Coy amejiandaa sana. Kwa hiyo ningependa kiongozi aje kuongea mawili matatu kuhusiana na kampuni yao ambayo pia ni sehemu ya sponsor ya mashindano haya, lakini pia tuna White Scheme ambao pia wame sponsor pia mashindano haya, wamechangia, wamesababisha pia mkali wenu na Coy pia kwenda kupigana. Kwa hiyo wameingiza mzigo. Kwa hiyo na wao bana pia wamesponsor, kwa hiyo karibu na wewe uzungumze mawili matatu.
Habarini za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Mimi naitwa Mametus Kilowoko, ni General Manager wa Sussex Security ambayo tupo Kigamboni maeneo ya Kibada. Sisi kama Seseki tupo kwa ajili ya kusapoti hii shughuli ambayo tunaizungumzia leo. Tumejiandaa, tumejipanga vizuri kama mnavyoona, ulinzi upo wa kutosha, tuna mabodyguard kama hao mnavyoona.
Tuna imani kwamba tukisapoti hii michezo tuna asilimia kubwa sana kufanikiwa watu. Michezo kama ninavyosema, michezo ni ajira, michezo ni afya. Basi kwa kupitia hilo tunaomba tufanye process, tutawasapoti hawa na hata na wengine. Kwa hiyo tunaombeni karibuni sana. Kampuni yetu ipo Kigamboni. Tunadili na kila kitu kuanzia ulinzi wa mtu binafsi, ulinzi wa majumbani na vitu vingine.
Habari za asubuhi, kwa majina naitwa Saidi Sultani Upinde. Mimi ni bondia ambaye natarajia kupigana siku ya tarehe 25. All in all, nimejiandaa vizuri au tumejiandaa vizuri kuyaendea hayo mashindano ya siku ya tarehe 25. Kikubwa zaidi tu nitoe wito kwa watu wengine ambao wanajipanga kama sisi ambavyo tunajipanga. Mashindano bwana ni sehemu ya ajira, ni sehemu ya kuonyesha kile ambacho tunajifunza kila siku, na pia vile vile nadhani tutaenda kuonyesha jinsi gani tunaweza na sisi tukaperform kwenye majukwaa makubwa kama hayo, na pia ni fursa pia kwa vijana wengine ambao wako mitaani wana ndoto na wao kufanya siku moja kufanya ngumi. Nadhani hii ni fursa pia kwao na kwa watu wengine wote. So kuelekea katika tarehe 25 tumejiandaa vizuri kama Fair Heroes na tunaamini kwamba tutaenda kutoa burudani nzuri na kila mtu ataenjoy mchezo. Asante.
Bwana nakwaje? Mimi bwana nimefurahi ndugu zangu kuja. Mimi bwana jina langu naitwa Jackson Spakila aka mkali wenu. Umeona bwana. Siku hizi anaitaga mtoto wa nabii mkuu siku hizi. Lakini mimi hapa sija kuongea sana kwa sababu Koi ni mzungumzaji mzuri by the way, kwa sababu ni MC. Mimi sio mzungumzaji mzuri hata kidogo. Kwanza na asili ya kutoweza kuongea vizuri, maana na kigugumizi, umeona bwana. Lakini mimi niwaambie tu kitu ambacho nataka niwaambie, waandishi habari wote, lakini pia Roja pia na unafiki sana karibu na Koi. Tafuta Instagram leo ukienda, tafuta picha nzuri ya Koi, iweke kabisa kwenye shada ya kuweka makaburini pale. Kwa sababu kitu ambacho naenda kuhakikishia, mimi nimesaini mkataba na Abduli sio kwa sababu ya mapambano au kuwaburudisha watu. Come on, sijasaini kwa sababu hivyo. Mimi naenda kusaini sasa hivi kwa sababu ya kumpiga Koi, kwa sababu nina hasira naye. Hiyo ndio target yangu. Inabidi muelewe kwamba mimi sija kutoa burudani, ya mimi naenda kupiga ba mdogo. Ya mimi napiga. Security master, mimi napiga baba. Ndio maana ukiangalia marafiki zangu watu wa ajabu wanajua mimi ni nani. Sio kina Mandonga na washikaji zangu, kina Molapa. Unaona kama sura za ajabu, lakini watu ambao wanaongoza kupiga mkono. So mimi sio mzungumzaji mzuri. Ndio katika kuzungumza kwangu nisiwe na point kama za Koi, lakini mimi I'm sure Koi akifika basi akifika raundi 3 bro. Akifika raundi 3 Koi. Master anajua tumesaini mkataba mzuri, lakini nakuhakikisha pia tena hapa mbele ya waandishi. Koi akifika raundi 3 basi kadi yangu ya gari kama sio BMW basi nitampata Brevis. Nampa kabisa yake, anasema mbele yake. Kwa sababu ana Mark X tu alipewa Diamond. Siku Diamond akicharua akaenda kuchukua gari yake ana gari tu. Umeona? Kwa hiyo mimi nitampa Brevis, lakini I'm sure 500% Koi mimi anipigi, yani hata nikifumba macho. Sasa sijajua nyinyi sijui mnataka nipigane na boxing, sijui ni kickboxing, sijui mkataba sijasoma. Lakini yule mimi hata nipigane mkono mmoja mikono miwili. I swear anipigi yule. Yule mimi nampiga kama mtoto. Yani mtu anashinda kutu anashindia juisi Sinza. Mtu anakaa Sinza bro. Mimi nakaa Mbagala. Hivi unaelewa mtu anashinda Sinza muda picha zake anapiga filter. Mimi picha zangu na post natural. Na pia mtu ambaye anapaka filter. Mimi sipaki powder bro. Mimi Koi naenda yani sijui ni kwa na kwani singekuwa kesho pambano. Taisha tano yani Jesus Christ. Sijui nikwambie kitu. Yani andaeni tu frame ile. Andaeni tu frame. Mimi nda kumpiga yule jamaa kama mtoto. Bro, mimi hapo situmii sijui jeb light alivyonipigisha picha. Mimi napiga mbakati yangu panga pambano kuta mzima maiweza. Na technique nimezichukua mle.
Sije kuongea sana fika kama Mandonga, shauri yako.
Blaza, mimi naongea alafu pia nafanya vitendo. Koi mimi anipigi. Na kasema nikimpiga Koi napiga cheka tu mzima. Cheka tu na watu kama 50 sijui 70. Maana kusema cheka tu ina sijui kina Ndalo, kwa hiyo kina Ndalo nimepiga, kina Julie Master, na sasa cheka tu anamiliki Diamond, kwa Diamond nimempiga, Esma nimempiga, wote nimewapiga. Kwa hapa naenda kupigana, najua kabisa hapa nikimpiga Koi na wapiga wote.
Kwa hiyo utakuwa umempiga na makijuisi au?
Nimempiga Diamond, nimempiga kila mtu. Mechi hii haina kiufundi ba mdogo. Yaani mimi sinaga kiufundi kakaangu. Mimi sijui kuniambia sijui hii piga sijui. Ila mimi najua tu na tekniki zangu nikikaa hapa bangu nikipiga gadi yangu vizuri. Jesus Christ, Koi asipokufa basi anaenda kwa paralyzed yule. Naenda kumparalyze. Yaani bro master. Namwambia Koi wewe akinipiga mimi nakwambia nampa magari yangu yote nishaga simpi moja yote.
Mpaka range.
Mashabiki, mimi naambia tu mashabiki zangu waje siku hiyo tarehe 25, waje tarehe 25. I think Master pia atatoa utaratibu. I think kuna kiingilio, kawaida ni kawaida 20,000, 50,000, waje.
20,000 na 50,000 VIP. Ukilipa 50,000 unapata vitu, kahawa au juisi, smoothie, kinywaji fulani, yeah.
Ukilipa 50,000 unapata vinywaji, lakini mimi nasema tu 20,000, 50,000 kiingilio. Bwana waje. Mimi nawathibitishia kwa maiki kwa pamoja hizi. Jamani, Koi naenda kumuua. Tuseme tu rest in peace Koi mapema. Koi mzungu, rest in peace. Wazazi wako watakukumbuka, wakina Juli Masa, wakina Ndalo watakumisi sana. Bye bye Koi.